Ninawaachia church work, maana homework itabidi kwenda nyumbani. Hii leo ni church work, yaani kazi ya kanisani. Swali la kwanza, siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Sasa nimegundua leo lete karatasi hapa, kila mmoja anaandika kwa jina lake. Yaani hapa wengine wameshaanza kutegea. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Maana Paulo anasema hii hawa watu wa Athene walioabudu muda mrefu lazima wamwelewe Mungu aliyefanya vitu vingapi? Jamani, aliyefanya vitu vingapi? Swali la kwanza, siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Hamna kutoka hapa, na mkinichezea nitasema waliobatizwa wote msimame, ili ukae lazima ujibu swali. Ila sitaki nifike huko, mjibu haraka haraka, mingine niko nakulegea. Na wengine hapa mtasimama mpaka jioni. Haya, naona huyu hapa amejitolea anataka kuokoa. Karibu.
Aliumba mbingu na nchi.
Aliumba mbingu na nchi. Siku ya kwanza aliumba mbingu na nchi. Hivi unapozungumzia mbingu na nchi, unazungumzia nini? Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Tulieni, sitaki majibu ya chorus, maana ya chorus wengine mnategea huko huko. Mwingine anasema G A A, hamna cha kumalizia G. Unajua? Yaani hapa tulia, nyosha mkono hapa, usiponyosha mkono na kuchagua saa yoyote usiyoidhani. Maana huwezi kusalimisha moyo kama haujamuelewa Mungu kama muumbaji. Ila kuna mkono fulani pale.
Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru.
Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Unapata hapo? Mlisema wawili?
Ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo. Patamu hapa. Patamu, darasa limekuwa tamu. Rafiki.
Siku ya kwanza Mungu aliumba mbingu na nchi. Akasema na iwe nuru. Akaitenga nuru giza. Giza akaliita usiku, nuru akaita mchana.
Sasa weka kwenye ufupisho za kwamba siku ya kwanza Mungu aliumba nini?
Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru.
Huyu jamaa ameamua kuokoa kwamba ligonge kengele litoke hapo. Ambacho leo ni kwamba linatoka mchana niko hapa. Yaani ndio kuna kengele hajaelewa kwamba anagonga lakini mchana niko pati eleweke. Ndio Bwana asifiwe. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Kwa ufupisho. Rafiki, hebu njoo tusaidie. Huyu hapa anaelewa. Njoo shike mic. Unajua sisi haya mambo mumeachia PF. Njoo hapa ili na wewe kwenye uonekane kabisa kule kwenye matokeo. Maana mambo wameachiwa PF.
Siku ya kwanza Mungu aliumba mbingu na nchi.
Siku ya kwanza Mungu aliumba mbingu na nchi. Ubarikiwe sana. Huyu mwalimu aliyekufundisha yuko vizuri. Ubarikiwe. Ndio kakae. Sasa kwa sababu kengele imegonga, ninawaachia church work, maana homework itabidi kwenda nyumbani. Hii leo ni church work, yaani kazi ya kanisani. Hakuna kutawanyika. Chukua Biblia Mwanzo 1, soma sura yote. Tukija hapa mchana, lazima kila mmoja aniambie siku ya kwanza Mungu aliumba nini, siku ya pili Mungu aliumba nini, ya tatu Mungu aliumba nini, mpaka siku ya sita anamalizia Sabato, anastarehe. Maana hayo usipoyaelewa huwezi kusalimisha moyo wako kwa Mungu. Hiyo ni church work. Unaifanya saa ngapi utaelewa. Bora usiende kula, maana mchana ni tukirudi na ukitoroka shauri yako. Ila mchana unaporudi hili swali hautanyosha mkono yoyote, nitamuuliza na lazima ujibu. Mimi nitakaa nyuma, nitakuja huko, kwani huko ni mbali. Bwana bariki sana. Jamani, Bwana bariki sana.
Kusalimisha moyo kwa nani? Huwezi kusalimisha moyo kwa Mungu ambaye humfahamu. Tunashughulika na vipengele vingapi? Cha kwanza kumfahamu nani? Na huu ndio msingi wa kila kitu. Usipofahamu hii somo la Mungu, kumwelewa Mungu, utakuwa na vituko vya kutosha. Mungu atubariki. Siwapi nafasi ya maswali, maana ninawasubiri mchana. Kwa hiyo mchana tukutane ukiwa na majibu. Mpaka siku ya kwanza mpaka siku ya sita. Ya saba nimeshawasaidia, alipumzika akastarehe. Na hilo swali lina maana kubwa sana, utaligundua tutapokuwa tumerudi mchana. Bwana atubariki kwa jina la Kristo, amina. Tutulie tuombe. Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya semina hizi. Tunahitaji kukufahamu wewe Mungu wa kweli, maana ndiyo mapenzi yako kwamba wote tukufahamu. Tusaidie katika sabato ya leo, ifanye kuwa sabato ya pekee na sabato ya maana sana, na mwisho ukombozi wetu ukamilike, maana siri ya uzima wetu upo katika kujua wewe. Jina la Kristo, amina. Bwana abariki, tukutane kipindi kingine.